MCL Digital.
To do one job, that was to win, not to drop points, because we have a tough week in front of us. And I think it was just waiting for a goal today. We had, I think, a lot of ball possession. We created 4 or 5 chances only in the first half, which we could not score. So the time was running, but finally in the end, we could score twice. I would have hoped that the 2-0 was earlier on the board, so we could change a bit faster in the second half, because we have only 2 days to the Azam game. But okay, the guys worked hard. If you see the effort, the only thing I want to mention is maybe that the passing speed in the first half was just not high enough, a little bit too much running with the ball. And secondly, that after the 2-0, we became a bit arrogant. When you're 2-0 up and you only play backwards, then you ask for problems. So after the 2-0, we had to play a little bit more forward to keep ball possession on their half instead of playing backwards and almost conceding. So that's for sure a point to work on. But let's recover for Wednesday, because we have 2 big games coming up on Wednesday and Sunday.
Ni kweli tumepoteza mchezo baada ya dakika ya 70 ndio ilionekana hawakuheshimu tactics ambayo tumerekebisha kwenye half time. Ikaonekana kwamba maeneo spaces zilibakia kubwa, ile kupoteza mpira Simba ikaitumia ile chance ambayo ilipata kutokana na maeneo ambayo tuliacha makubwa makubwa yako wazi. Simba ikaitumia ile nafasi na wakaweza kupata goli la kwanza na wakapress, na dakika mbili baada ya nani wakapata goli la pili. Kwenye dakika 70, 72 goli zimeingia zinafuatana nao. Kwa hiyo ni indiscipline tactics ambayo wamefanya wachezaji na tukapoteza mchezo nao.
Maswali kwa kocha?
Kocha, kama sijakosea ni michezo minne mfululizo hamjapata matokeo. Labda mipango yenu sasa ikoje?
Mipango ni kuendelea kupambana, ni kwamba lazima tupambane ili tuhakikishe timu inakaa pazuri. Ndio mipango yenyewe. Naam.
Subscribe MCL Digital.